Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika kambi ya Nangale na mwanafunzi mwenzangu hapa ambaye ajitambulisha kisha nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Yusuf, natokea katika tawi la Maukoli.
Taja jina la msikiti wa pili wa Jumuiya ya Ahmadiyya nchini Tanzania.
Masjidi Fadhali.
Ujenzi wa Masjid Salamu jijini Dar es Salaam ulianza lini na ukamilika mwaka gani?
Tarehe 27 Juni mwaka 1942 na ulimalizika mwaka 1944.
Tarehe 9 Septemba 1988 Hazrat Khalifatul Masihi wa nne alitoa hotuba katika chuo gani cha Tanzania?
Katika chuo cha Dar es Salaam.
Lini Hazrat Khalifatul Masihi wa tano alizuru Tanzania?
Tarehe 8 Mei mwaka 2005 hadi tarehe 17 Mei mwaka 2005.
Hazrat Khalifatul Masihi wa tano alizuru matawi yapi ya Tanzania?
MTWARA, Dar es Salaam, Morogoro na Tanga.
Nani alikuwa mwenyekiti wa Jalsa Salana Tanzania iliyofanyika tarehe 9 hadi tarehe 11 Mei 2005?
Hazrat Khalifatul Masih wa tano.
Maulana Sheikh Mubarak Muhammad alitoka Kadiani tarehe ngapi kuelekea Afrika Mashariki?
Tarehe 11 Novemba mwaka 1934.
Maulana Sheikh Mubarak Muhammad alifika Mombasa tarehe ngapi?
Tarehe 23 Novemba mwaka 1934.
Matawi gani ya jumuiya yalipatikana nchini Tanzania mwanzoni?
Tabora, Dar es Salaam na Tanga.
Nchini Tanzania, msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Ahmadiyya ulijengwa wapi?
Katika mji wa Tabora.
Jiwe la msingi la msikiti wa kwanza wa Jumuiya ya Ahmadiyya Tanzania iliwekwa lini?
Tarehe 27 Juni mwaka 1942 hadi ilimalizika mwaka 1944.
Taja jina la msikiti wa kwanza uliojengwa nchini Tanzania.
Masjid Fadhali.
Jumuiya ya wenyeji wa Tanzania ilipatikana katika mji gani?
Tabora.
Ni Mtanzania yupi wa kwanza aliyejitolea wakfu maisha yake?
Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Sheikh Amri Abeid Kaluta alisoma katika Jamia ya Ahmadiyya Rabai miaka mingapi?
Alisoma miaka miwili na nusu mwaka 1954 hadi mwaka 1957.
Sheikh Amri Abeid Kaluta alikuwa na watoto wangapi?
Saba.